BMG, pamoja daima.
Kila mmoja wetu, korona haina cheo, korona haina uaskari, korona haina mtu wa kawaida, haina maskini. Kwa pia kupitia kampeni yetu ya korona iko mlangoni mwetu, tunaendelea kuhimiza, uwe mtumishi wa umma, uwe jeshi la polisi, uwe mwananchi wa kawaida, uwe mjasiriamali, uwe mtoto mkubwa, uwe muumini usiye muumini, kila mtu achukue tahadhari za kutosha za kujikinga na kuwakinga wenzake. Inaweza kuwa ukapata ugonjwa sokoni, inaweza kuwa ukapata ugonjwa wakati unaenda kupata huduma polisi au unahudumia wahanga, au inaweza kuwa wakati unaenda kuhemea. Na nitoe wito kwa watu wote tunaolazimika kwenda masokoni kwa sasa, tuondoe yale mazoea ya kwenda sokoni. Kwa namna tulivyoongea na watu wengi, unakuta kaya nyingi mahemezi yetu ni ya kwenda sokoni mara 5 mpaka mara 6 kwa siku. Mara mtoto fata limao, fata hoho, fata unga. Pamoja na ugumu wa kipato, watu wajitahidi sana kuwa na mpangilio. Kama ikilazimika kwenda sokoni kila siku, isiwe zaidi ya mara moja au mara mbili. Na hiyo pia itakuwa inatuweka katika hatari, kwa sababu unakuta unga ametuma mtoto mkubwa, labda limao ameenda mama mwenyewe, labda jioni samaki ameenda mwingine. Kwa mimi nadhani tunahitaji kubadilisha mfumo wa maisha wetu. Lakini niendelee kusisitiza, lengo la serikali la kuzifunga shule ilikuwa ni kuwakinga watoto. Lakini bado hata leo wakati tunagawa vifaa, bado tunaangalia udhibiti na ulinzi wa watoto kukaa majumbani bado ni changamoto. Kwa hiyo wazazi, mamlaka za serikali ya mtaa, vyombo mbalimbali vya dola na kila mtu, mtoto asiwe wa mzazi, mtoto au kila mmoja wetu, tutakapomuona yoyote, mtoto yoyote yule, lazima tumdhibiti kama ilivyokuwa zamani.
Mimi mkuu wa wilaya Nyamagana nilishasema sitaki kuona mwanafunzi yuko sokoni, na nishaagiza watendaji wote ambao wana masoko, maana naona huko ndo wanakopenda kukimbilia. Soko kuu la Mbugani nishatoa maelekezo, soko la Mirongo nishatoa maelekezo, soko la Mkuyuni nishatoa maelekezo, la Igogo na kadhalika nishatoa, Igoma nishatoa maelekezo. Sitaki kuona mwanafunzi anakaa huko anauza mifuko, anakaa huko anazurura. Sitaki kuona jambo hilo. Narudia tena, rai yangu ni kwa wazazi, hakikisha mtoto wako anakaa nyumbani. Serikali imetoa huu muda ili wajikinge na COVID-19. Haijasema wewe mzazi uanze sasa kumchukulia mtoto wa darasa la tatu ndo nani sehemu ya kutafuta wewe mapato, au mtu wa sekondari kutafuta mapato. Kuna vipindi vinaendeshwa kwenye channel mbalimbali, wakae huko wasome. Ni marufuku kuona wanafunzi wanazurura zurura. Hatua kali tutaendelea kuwachukulia wazazi, na sasa hivi hatutamchukulia hatua kali mtoto tu, na wewe mzazi. Kwa ila yangu kwa wakazi wa Nyamagana, wazazi, hakikisheni watoto wanabakia majumbani, wanafanya kile ambacho serikali imeelekezwa, wajisomee, wajisomee. Na nyinyi wazazi, ni wajibu wenu kuwalinda hawa watoto, na sisi kama serikali tutaendelea kulisimamia hilo, ili watoto hatutaki waone wako mtaani wanaombaomba, hatutaki kuona wako sokoni wanazurura zurura, hatutaki kuona wako barabarani. Hilo tutashirikiana na vyombo vya dola ambao polisi, jeshi la polisi, dawati la jinsia, lakini vile vile na wadau mbalimbali ambao na wao wanashirikiana nasi katika kuhakikisha usalama wa mtoto unaimarishwa.
Mimi na afisa mtendaji pamoja na mheshimiwa diwani na afisa afya tutashirikiana na timu yake yote na mtendaji wa mtaa Mheshimiwa Karo kwa kusimamia haya yote ambayo tumeagiziwa na mkuu wa wilaya.